Serikalini. Mimi ushauri wangu ambao ningeweza nikatoa, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tuletee hoja hapa namna ambavyo hili janga lilivyo, au ituletee hoja hapa kutuambia wenzetu kilichowaondolea uhai wao ni kitu hiki kwa namna hii na hii na hii. Lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika, hivi mimi nikifika pale Rombo nikiulizwa, ehe, tuambie hali ikoje, nitasema nini? Au nikiambiwa he, wenzako walikufa kwa corona, nitasema nini? Nitakuwa napiga majungu tu, kwa sababu kwa uhakika kabisa, kwa uhalisia, hakuna mbunge anaweza akasimama hapa akasema marehemu fulani mbunge mwenzetu alikufa kwa kitu hiki. Nani asimame? Spika aje tuambia. Lakini mambo yanaendelea tu ya majungu majungu kwenye mtandao na nini na nini. Sasa mimi sio sehemu.
Mengi yamezungumzwa hapa ndani, lakini nalazimika kutoa ufafanuzi kidogo kuhusu vifo vya wabunge vilivyotokea hapa karibuni na watu kujaribu kuhusisha ugonjwa uliopo sasa kwa maana ya korona na hawa wabunge kwamba wamekufa pengine na huo ugonjwa ama wakiashiria kwamba wamekufa na ugonjwa fulani. Waheshimiwa wabunge, sisi sote ni viongozi, tunafahamu ugonjwa wa mtu ni siri yake yeye peke yake. Akitaka sana ni yeye na daktari. Sasa hatuwezi kufika mahali tukaanza kulazimishana kwamba mtu aseme ugonjwa wake ni nini ama mtu mwingine amsemee mtu mwingine kwamba amekufa na ugonjwa gani. Wale walioumwa hata na hivi virusi wametangaza wao wenyewe. Hakuna mahali serikali inasema nani amekufa na ugonjwa gani, kwa sababu kila mtu ana ugonjwa wake na ugonjwa ni siri ya mtu. Kama ameamua kusema hilo ni swala lake. Kama hakusema mpaka mauti imemchukua ameondoka nayo, siri yake yeye na daktari, haimuhusu mtu mwingine. Kwa hiyo hakuna mahali tutafika kama bunge kuanza kutangazia wabunge fulani amekufa na kifo fulani. Hilo halitowezekana. Kwa hiyo likae hivyo, na nadhani tutakuwa tumefuata miongozo yote ambayo inawataka wenzetu kwenye eneo la afya kufanya hivyo, na sisi tusingetaka kuingia kwenye hilo eneo la kujifanya sisi watangazaji wa watu wamefariki na kitu gani ama mtu fulani anaumwa ugonjwa fulani. Kila mtu atasema yeye akiona inafaa. Lakini lingine kwa ufupi pia ni vizuri waheshimiwa wabunge kufuatilia kwa makini sana, hasa kiongozi wetu wa nchi anapozungumza. Unapokuwa umechukua mambo yaliyozungumzwa nje ya muktadha, unapelekea wewe mwenyewe kwanza kujikosesha heshima na pia kumkosea heshima kiongozi wetu mkuu wa nchi. Kwa hiyo tusikilize kwa makini yale anayoagiza na tufuate hayo. Tusijifanye kila mtu sasa ni mwamba kwenye eneo lake na yeye basi anaweza kuwa rais. Hapana. Nchi ina rais mmoja na anavotoa maelekezo yeye ndiyo kiongozi wa nchi hii na amepewa dhamana kwa kipindi hiki chote yeye peke yake. Hakuna mtu mwingine sehemu nyingine anaweza na yeye akajifanya ni rais akaanza na yeye kutoa maelekezo yake. Akishasema rais ameshasema na amemaliza mpaka atakapobadilisha yeye. Na asemacho, nafikiri sisi kama wabunge tunafahamu anachozungumza rais ni sheria. La mwisho lakini si